Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amehudhuria kikao cha kamati kuu kwa mara ya kwanza tangu alipowasili nchini baada ya kukaa ughaibuni kwa zaidi ya miaka miwili. Lissu alishambuliwa kwa risasi Septemba 7 mwaka 2017 akiwa kwenye makazi yake Area D jijini Dodoma akitoka kuhudhuria vikao vya bunge na kisha kupelekwa Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Hata hivyo, Julai 27 Lissu aliwasili nchini na ni miongoni mwa wagombea urais baada ya kukamilisha taratibu za ndani ya chama hicho kupitia wakala wake David Jumbe. Akizungumza na wanahabari jana, afisa habari wa Chadema Tumaini Makene amesema kwa mujibu wa katiba ya chama hicho, kamati kuu imepewa mamlaka ya kufanya utafiti wa wagombea kabla ya kuwasilisha majina yao Baraza Kuu. Aidha, kamati kuu inakutana leo kwa ajili ya kufanya utafiti wa wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano, mgombea urais Zanzibar na mgombea mwenza. Na baada ya mapendekezo hayo, majina yatawasilishwa kwenye Baraza Kuu Agosti 3 kwa ajili ya mapendekezo na kisha mkutano mkuu Agosti 4. Aidha, Makene amesema sambamba na uteuzi wa wagombea pia watapitisha ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ambayo itatumika katika uchaguzi mkuu.
Subscribe Mwananchi Digital.